Mwezi wa Kwaresma ni kipindi kizuri cha kutafakari mateso ya Yesu, upendo wa Yesu, damu ya Yesu, jinsi Bwana alivyoweza kujitoa kwa ajili yetu.
Kanisa la Mlima wa Moto kwa ushirikiano na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare wanakuletea kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja.
Muujiza ni bayana ya mambo unatarajia yatakuja kwa jina la Yesu. Ukitoka hapo utapata kwa jina la Yesu. Pokea pesa zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na pingu ulizofungwa. Je, umefungwa na pingu za mapepo ama pingu za magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, shuka Roho Mtakatifu, shuka Mungu wa mbinguni.
Na hii ni nusu saa ya faraja na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare. Na sasa moja kwa moja katika kipindi cha sifa.
Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Marafiki wanaweza kubadilika, walimwengu wanaweza kubadilika, familia inaweza kubadilika, lakini Mungu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Eliya alikuwa mtu kama sisi, aliomba kwa bidii mvua ikanyesha. Nasi leo tukiomba, Mungu wa Eliya hajabadilika. Nasi leo tukiomba, Mungu wa Eliya hajabadilika. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Hosana, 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 habadiliki. Twende, twende. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi kwa sababu yeye anastahili. Yeye ndio wa kuabudiwa, yeye ndio atakayepewa sifa. Na Bwana anasema kama mtasifu kwa bidii, yeye anakaa mahali pa sifa. Hebu wacha leo tukusifu Bwana. Kweli Bwana habadiliki, ni yeye yule jana milele na milele. Wacha tukusifu leo Bwana. Unastahili heshima na utukufu. Nani ajitwalie utukufu kama sio wewe Bwana? Oh, hebu chapia Yesu makofi. Ubadiliki Bwana. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Mungu wetu habadiliki.
Hii ni habari njema ya wokovu. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare, wiki hii wanakuletea ibada nzuri za uponyaji na matendo makuu kwa wiki nzima. Jumatatu ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa roho ya uharibifu.
Jumatano ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Wafariji walioumizwa, wafariji waliovunjwa miguu, waliopigwa mapembe, Mungu wafariji. Mungu, katika jina la Yesu, kutana na haja zao, kutana na shida zao.
Na Ijumaa ni katika mkesha mkubwa wa maombezi ya kufutiwa madeni. Je, wewe upo kwenye kifungo cha madeni? Fika katika ibada za Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Mungu atatenda muujiza wako. Wengi wameuona mkono wa Mungu na sasa wanaimba Ebeneza.
Mimi mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hudhuria bila kukosa na Mungu atatenda jambo jipya. Usikose Jumapili hii. Njoo nawe upokee baraka zako, baraka za uingiapo na utokapo, baraka za kazi, baraka katika ndoa yako, na Mungu atatenda jambo jipya kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare.
Pendwa, napenda kukukaribisha rasmi mahali hapa. Ni mlima wa moto usiozimika, mahali ambapo hakika mtu akifika magonjwa yote yanaunguzwa na moto wa Mungu. Mlima wa mabadiliko ni hapa. Wazazi wameshindwa kukubadilisha, wengine wamefungwa jela, wameshindwa kubadilika, lakini utakapokuja mlima wa moto usiozimika, hakika utaona mabadiliko, utaona mabadiliko, utaona mpenyo, utaona hakika Mungu anafungua milango mbele yako, mambo yako yanakunyoka.
Njoo wewe uliyekawia kupata mtoto. Njoo wewe unayetafuta kazi bila mafanikio. Njoo wewe uliyekawia kuolewa. Njoo wewe usiyepandishwa cheo. Njoo wewe mwenye magonjwa sugu, ili kupitia maombi ya watumishi wa Mungu upate kufunguliwa na kupona kwa jina la Yesu Kristo. Usikose ibada Jumapili hii, itaanza saa 3 kamili. Kutakuwa na kwaya tofauti tofauti kuhudumia katika ibada hii maalum kwako. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine.
Watu wabadili.
Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho ukuweka karibu wewe pamoja na Mungu wako. Hakika kanisani Mlima wa Moto ndio sehemu pekee Mungu amekuwa akiitumia katika ishara, miujiza na watu wengi wamefunguliwa kupitia huduma hii ya mbeba maono, Mama Mchungaji Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Leo ni siku ya muujiza wako. Leo naona ni siku ya kufunguliwa kwako. Nimemwona Yesu mtenda miujiza akishuka. Ngii. Ngii. Haleluya! Pokea baraka zako. Pokea uponyaji wako. Mungu akuguse leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Kama ulivyokuwa ukifuatilia nasi kukupasha yote yaliyokuwa yakiendelea katika semina nzuri iliyomalizika tarehe 23 mwezi wa 3 2014 kanisani Mlima wa Moto, kupitia hapa hapa katika Saa ya Faraja na kituo cha redio cha Praise Power 99.3 FM. Hakika utagundua kuwa semina na mikutano ya kanisa la Mlima wa Moto si ya kukosa Hata kidogo. Lakini leo wacha tukuletee kwa ufupi mahubiri ya mnenaji mkuu katika semina ile, Mchungaji Daktari Daniel Moses Kulola, alivyokuwa si tu akihubiri bali pia kufundisha somo zuri ya nguvu ya wokovu wetu.
Nilikuwa napigiwa simu kwenye redio, watu wanasikiliza, watu wanafurahia, watu wanatoa mifano, watu wanatoa yale maneno aliyokuwa anasema mtumishi na wao, yani ili mradi jiji limetaharuki, shetani ameshindwa, kazi ya Mungu imesonga mbele. Bwana asifiwe sana. Wiki hii ilikuwa imetabiriwa ni wiki ya mvua tepe tepe. Mungu akaleta jua kali ili watu waweze kuhudhuria semina tangu Jumapili hadi Jumapili. Mpigie Bwana makofi. Amen. Una sehemu na wewe, chukua kalamu yako, chukua Biblia yako. Sasa hivi bila kupoteza muda, ninaomba tu nimwalike moja kwa moja mtumishi mpaka mafuta wa Bwana, mwinjilisti wa kimataifa, mchungaji na Bishop Reverend Dr. Kulola. Karibu kaka yangu madhabahuni.
Ngoja nimkaribishe mke wangu awasalimie na kuaga pia.
Tunasema ni asante sana kwa kutufikiria. Pia tunasema ni asante kwa uongozi wa kanisa, wazee, mashemasi, mmekimbia hapa na pale. Ni kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Hakika Roho wa Bwana yumo ndani yenu. Isingekuwa kama ni Roho wa Bwana yumo ndani yenu, wala msingefanya, lakini kwa sababu mnaona kwamba mnamfanyia Mungu, ndio maana mnafanya kwa moyo, mnajitoa kwa moyo, mmetoa muda wenu, mko mahali hapa kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Na kanisa zima nasema Mungu awabariki. Yaani awabariki wote wote. Amina. Ahadi zake Bwana ni za kweli na ni za milele. Aliahidi kutubariki na hakika atatubariki. Bwana asifiwe. Ninapenda tena kuchukua fursa hii kuwaaga. Tutarudi nyumbani kwetu kesho. Karibuni sana Mwanza. Tutafurahi ukitutembelea. Na sisi tuna kanisa. Karibuni, ukifika Mwanza tutafute. Karibu kanisani na pia karibu nyumbani. Na Mungu awabariki wote. Amina.
Mwanzo 6 ile sura ya 11. Umefika? Kama hujafika basi fungua kuanzia faharasa huko. Ukimaliza faharasa utakuta shukurani. Haya. Inasema hivi, dunia ikaharibika mbele za Mungu kama ilivyo sasa hivi. Dunia imeharibika. Lakini anasema hivi, na dunia ikajaa dhuluma. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika. Maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zake, au mbele zangu. Mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza watu hao dunia, wameijaza dunia dhuluma. Anasema Mungu,